Kwa ndugu wetu Augustine Mwetich Loripo, famously called Blue, watu wote ya ukoo yao, majirani, watu ya Tiaty, Pokot kwa ujumla, watu ya Baringo, poleni kwa haya ambayo imewatembelea. Tumepoteza mtu ya maana sana, lakini kwa sababu hatuna uwezo ya kucontrol maisha ya mwanadamu, tutaachia Mungu na kusema hata sisi pia tuko mikono ya Mungu. Nimekuja kusema pole pole sana kwa ile bidii. Mimi najua nitataja kwa dakika moja jinsi ambavyo mimi najua Blue. Kuna siku mambo ilienda blue hapa Tiaty 2014, operation mbaya ilitaka kufanyika. Mnaelewa ile mambo ilifanyika hapa, watu wengi waliuawa hapa. Alafu President Uhuru Kenyatta na deputy wake current President William Ruto walikuja hapa, serikali yote, the might of government came, sababu ya ile shida ilitokezea. Wakati mambo ilienda blue ikawa mbaya mno, mnaelewa vile ilifanyika. Ilibidi tukapewa 24 hours tupange namna ya kurudisha hiyo bunduki, namna ya kusuluhisha na kuishi pamoja na majirani, kwa sababu kuna wajangili walikuwa wameteka nyara watu ya Tiaty, wanachoma pale, wanasema Wapokot ni mbaya, nakonga pale Wapokot ni mbaya, mpaka hata kila mtu ameamini. Lakini nashukuru Mungu, nikamalizia, huyu mtu anaitwa Blue Agostino pamoja na mwenzake Katiar mwalimu yuko hapa, na kama hapo asimame. Kuna mzee anaitwa Lotuda yuko hapa, alafu Teleto Mari, there were four guys. Nikauliza professionals kiongozwa na kina Kamket, kina Kamama, team yote, tutawezaje hii maneno? Nikapewa four gentlemen, these guys, hawa ndio wataingia nyasi mchanga hii kila mahali na namna ya kulete kuongelesha vijana na wazee. Nataka nishukuru Mungu kwa hao wanaume. Omari alishaenda, na ninyi mnajua ile kazi alitufanyia, watoto yake wanaendeleaje siku hizi, saa ile yenu nasoma. Sasa Blue ndio huyu akaenda tu kwa ghafla, na vile mmesifu hapa, kama tungekuwa napeleka record ya wanadamu, ile distinction of honor tungepata hapa kwa ajili ya jina lake. Mzee Lotudo yuko hapo, Katiar yuko hapa, Mari ndio huyo. Nao nataka niwaambie especially professional wenye mko hapa, msichoke. Nimeambiwa mko na kitu inaitwa Tiaty Professional Association. Saa hii mmechukua mantle yenye hao walikuwa wanafanya kazi hiyo. Wale wanasiasa wako hapa kiongozwa na Kamket, Mheshimiwa Kamama na wengine wote. When it reaches a point when the life of the community is at stake, tabia ya siasa tunaacha na kusemesana sisi wote. And that is why muliona wakati tulishindana West Pokot, ati mimi nashindwa na kura yenye chai Chepkawa, ati alafu mimi nikubali. Ilifika level nikasema hapana, ati nikatae ndio watu wapikane na wale, la, wacha mwenye amepita achukue. Tunataka hiyo sacrifices saa hii kutoka kwenu, mujitoe kwa neema ya Mungu kuendelesha kazi ya kina Blue ambayo alikuwa ameshikilia pale. Nataka nishukuru Mungu kwa ajili yake. Ninyi professionals musiogope. Normally in Pokot land, wakiona professional wamejitokezea, wanasiasa wanaanza kudunga dunga. Let's kill that spirit. Kila mtu aendelee kulete na maombi yake, na Wakristo pia, we have pastors, especially pastors wameleta makazi nzuri hapa, wanaendelesha kabisa. So keep up the spirit. Tutapanga hivi karibuni. Mnajua sasa serikali sasa ni moja, nani haoni, si ndio? And that's why leo nimekuja na fimbo si ya kup, Mimi ni party leader ya KUP mpaka saa hii. Sababu KUP iko sasa ndani ya Kenya Kwanza. Sisi ndio the last born. Kuna ngine imekuja nyuma yetu kweli? This is for Kenya. Kenya meant well. Green ndio hiyo. Our blood was poured. Nyeusi wewe. Na hii nyeupe. Mnataka tuanze kumwaga damu tena nyinyi wa jamaa, tena kwa ajili ya ng'ombe na kondoo na punda. What a shame. So ndaomba tu viongozi, especially vile Mungu amewezesha, mshikane kwa pamoja. Sisi wenye tuko leaf, and you know now mine is an approved leaf. Tutazunguka hivi karibuni tuongeleshe nyinyi, nitaita mkutano hapa, si ya siasa, but ya kusemezana ukweli. Wewe, barabara yako ni ile, wewe utaenda namna hii, mheshimiwa Kamama ndio huyo, Kamuge ndio huyo, sisi wote, so that we begin to think and talk as a community. Tukienda kukutana na baba yetu President William Ruto, we speak as one. Atakujaje hapa sasa kama tumekaa kama kuku? Si ndio? So mbarikiwe sana, nasema pole, we keep up the spirit.
Sara Nyoman, Professor.